KASACO TV, we make it happen.
Basi itakuwa ni baada ya wimbo mmoja motomoto sana, maaskari walio hodari watasimama na kupeleka sadaka mbinguni. Enyi waaminifu wa Mungu,
Enyi waaminifu.
Maombi ingali yetu.
Kwa sababu ndani ya kanisa yetu hatuna vile vipaza sauti na sauti zinaanza kera. Kwa hiyo mtuwie radhi kabisa, mjaribu kutuliza hako watoto ili tuweze kusikilizana kwa haya machache ambayo tutaweza kuongea kwa mida hii. Haleluya. Kanisa mjambo. Ndiyo, najua kwamba huu si muda tena wa kufundishana au muda wa kurudiana. Haleluya. Bali huu unakuwa muda wa kukumbushana kile kenyewe alikuambiaka kwa ile wakati. Hii ni wakati sasa tuanze kukumbushana. Labda kuna baadhi ya wamoja wamekwisha sahau. Kwa hiyo ndio tunapata hiyo fursa ya kuona kumbushana hapo kidogo kidogo maana ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo tutasia hapo msomaji atukamatie kitabu na tusomee kwa utaratibu Mezali.
Kitabu ni cha Methali.
Mezali 18:24.
Ndiyo, ni kitabu cha Methali 14.
18:24.
Ndiyo, inasema hivi, hamna kichwa huku. Ajifanyaye marafiki wengi ni kwa maangamizi yake mwenyewe,
Haleluya. Kitabu cha Mezali 18:24 inatuambia hivi: ajifanyizaye marafiki wengi ni kwa maangamizi yake mwenyewe.
lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Haleluya. Lakini sasa nasema kuna rafiki anayeambatana na mtu kuliko nani? Kuliko ndugu. Najua maandiko yako wazi, hatufundishane hapa, tunakumbushana ndoa. Haleluya. Maandiko yako wazi yanatuambia kwamba ajifanyiaye marafiki wengi, ajifanyiaye marafiki wengi, haleluya, ni kwa maangamizi yake mwenyewe. Lakini sasa kuna rafiki ambaye anaambatana na mtu kuliko nani? Kuzidi nini? Ndugu. Kwa hiyo ndugu zangu, mna wakati huu tutakumbushana hapo kidogo kuhusu kuwa na marafiki wengi. Sasa swali inakuja pale, papa anasema marafiki wengi. Sasa ule wangu wa Ulaya na ule mwingine kisa anakuwa anisaidia, sio rafiki? Haleluya. Tutaliona tu baadaye. Haleluya. Yobu 2:11 unaishia 13.
Ndiyo, ni kitabu cha Yobu, Yobu 2:11
Unaishia 13.
inasema hivi. Ayubu 2:11. Marafiki watatu wa Ayubu ndo kichwa.
Haleluya. Nimetoka kusema kwamba tutaongea juu ya marafiki wengi. Amen. Sasa kitabu cha Yobu wanatuambia hivi, 2:11 hadi 13, marafiki watatu wa Yobu. So, wamekwisha kuwa wengi wale. Sasa tuangalie marafiki wa mwili au wa roho wana faida gani?
Basi ikawa hao marafiki watatu wa Ayubu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi.
Haleluya. Sasa maandiko yako wazi yanatuambia hivi, wakati wale marafiki watatu wa Yobu walipopata taarifa ya mafadhaiko ya Yobu, kwa sababu maandiko yanatuambia hivi, wakati Yobu alikuwa mcha Mungu, Lakini sasa wakati alipata matatizo, haleluya, shetani alimpima mumizani yote ile akina aina, haleluya, mpaka akafikia mwatua ya kuanza kuua watoto wa Yobu, mpaka mwili wa Yobu ukaangamia. Sasa mwili mafadhaiko ndo marafiki yake watatu, Elifazi Mtemani,
Elifazi Mtemani na Bildadi Mshui na Sofari Mnamasi
ndiyo, na Bildadi Msui, na Sofari Mnamati. Haleluya. Na kusikia sasa, Papa Byaombe anaangamia na mie na mie. Haleluya. Si ndio rafiki wale? Si wanaanza sasa. Ndugu yetu, rafiki yangu anaumia. Sasa mimi, haleluya. Hapa sitaiti. Bakaanza bakafanya hapo safari. Baende wapi? Kumwangalia Yobu. Vikawa je?
wakapatana pamoja ili waende kumfariji Ayubu na kumutuliza moyo.
Ndo wakapatana sasa kulingana matatizo ya Yobu. Eh bwana, mie Elifazi Mtemani, mwingine mwingine, twende tumwangalie nani? Rafiki yetu Yobu. Lakini tunajua kwamba Yobu alikuwa mtumishi wa Mungu, tena mtakatifu sana. Haleluya. Ndio pale wanasema kwamba jaribu haiendei kwa mtu wa shetani. Haleluya. Lazima wewe mwenye kuwa mapenzi ya Mungu, lazima jaribu kufikia. Sasa ukamata hapo akili. Ndio wakaenda kwenda kumwangalia nani? Yobu. Wakafanyaje?
Basi walipoinua macho yao wakiwa bado kwa mbali, wasimtambue.
Haleluya. Sasa baada ya wale wa rafiki wa Yobu watatu mkwenda njiani, wangali kwa mbali, wakamuona mtu, wakaanza kumwangalia. Eske ule kabisa ni papa au sio yeye? Haleluya. Au hapana, tunafananisha. Wakafanya je?
Wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joo lake.
Haleluya. Baada ya kunenda kumwangalia Yobu, hawakuweza kumtambua. Haleluya. Ni kwako wewe ndugu yangu unayeishi mapenzi ya Mungu. Haleluya. Wakati marafiki wanapokuja, haleluya, wasikutambue. Hata kama wafikie hatua kupasua macho yao, wakiangalia tena hivi, wewe kubile baba au kuwaki. Haleluya. Mpaka waanze kufuna, hapana. Eske ni papa vya ombe yule kabisa? Papa vya ombe. Kwa mbali tu hivi tunamuonaka, lakini hapa hivi hatumtambue tena. Ameshakuwa je? Ndio kisi mtu wa Mungu anapaswa kuwa. Lakini ndio wewe ujiulize kwanza. Ujiulize vile wenyewe kumwanyo. Haleluya. Fika bila shaka. Papa, si twende. Kufika kuna kuona papa ule hapana. Mtu wa Mungu anapaswa afichame. Na maficho ya mtu wa Mungu ni kuishi tu mapenzi ya Mungu. Kama ni mapenzi ya Mungu, hata mali marafiki wakuje je? Wakwambie papa, si twende kwanza, twende Mkapernaumu. Kuangalia hivi, haiko tena papa huyu. Sio yeye. Mpaka wafikie mwatua ya kwanza pasua mavazi. Zikawa
Wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni.
Sasa wale marafiki si walikuwa wa mwili, lakini kuangalia wamtambue tena Yobu, walifikia hatua kusema hapana, tupasue mavazi na kujipaka mavumbi. Wakatazama wapi? Kumbingu. Haleluya. Usishangae yule rafiki yule, yule rafiki yule, yule rafiki yule. Haleluya. Si iko na ila. Iko na ila. Yeye iko na akili ya kusema huyu bwana jinsi anaanza kukwepa hivi, tutamwendea je? Si tufanane naye tu apate kutuelewa na kutuelekea kwenye tutaenda. Lakini baba, Fika Yesu kwa tunaaminiwa huko. Uange anaweza kuja hapa mama, mie mama, lakini mwangalie hata kama kuambia mama, nitakulipia, tutaenda Dodoma, mimi nitalipa ile makuta. Haleluya. Iko anatafuta pale nini? Akupate tu. Jua kisha kupata vile vyako vyote anavipumbazisha. Unamaliza wapi?
Ndio. Tunaingia 13.
Ndio.
Kisha wakaketi ardhini pamoja naye muda wa siku 7 mchana na usiku.
Haleluya. Sasa cha ajabu, mimi Yobu, wewe Yobu uliye mahali hapa, kwa mtazamo wa kusema kwamba mimi naumwa au nimefisha, uone marafiki zako wanakuja. Si mtu anakuwa na mtazamo wa kitu fulani. Sema hivi jinsi mama ananiagiza eti niko nakuja kuniangalia na bademai, na ule kaka mwanga anatoka Marekani, nitapata kitu. Haleluya. Lazima ataniletea nini? Kimwa hivi makuta nitaipata kweli. Tunakuwa ile haja. Kwa sababu unaona nani rafiki yako anakuja. Lakini cha mshangao sasa, Yobu mwenye kuwa matatizo, kuangalia kwenye marafiki zake watatu wakalala naye usiku na mchana. Muda wa siku ngapi?
Muda wa siku 7.
Muda wa siku 7. Haleluya. Hawa watu banakuja kunifariji mimi mwenye nilifisha, mwenye niko mgonjwa, mwenye niko matatizo, lakini cha ajabu nimelala namna wa siku 7 usiku na mchana, hakuna hata neno ambao waliongea. Haleluya. Jiulize, bale kweli walikuwa marafiki wa kweli? Tuulizane kwanza, bale walikuwa marafiki wa kweli? Mama anaumwa, tuko nakuja tukamabeti wetu ule kweli, kufika kukaa na mama muda wa siku 7 pale usiku na mchana, hakuna kusema naye wala hakuna msaada hata huu umoja ambao tulimletea mama afarijike na hiki kweli kweli, mwili kama muroho, bali ni marafiki wa kweli au ni marafiki wa kuangamiza mtu? Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kuangalia maandiko matakatifu na watoto wa Mungu tuwe ange na marafiki, tuwe ange na marafiki. Na marafiki usiseme aseme ni ule wa kule, hapana, hata mwenyewe uko naye. Na rafiki wa kwanza iko ndani mwako. Haleluya. Rafiki wa kwanza uko naye pale pale, bila akili nayo kuja, mama, hivi mimi nakosa mafuta ya kwenda Dodoma, nitafanya aje kabisa? Hivi haujui, uende kwa ule kaka tu hapo. Haleluya. Si marafiki wanaanza kujia, nenda tu kwa ule kaka, jinsi iko wakala pale, atakupa tu. Haleluya. Utamtazamia ule kaka na usipopata hata kitu hiki. Haleluya.
Hana mwalimu.
Najua tuko pale tumekumbushana maandiko matakatifu. Hatufundishane. Tuko na kufundishana yale ambayo tulikuwa tumeisha sahau. Kama kuna marafiki wabaya. Tunamaliza.
Wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyonayo ni makuu mno.
Ndio. Haleluya. Sasa baba wanaenda kufarijia ndugu yao, rafiki yao, bakaishi naye muda wa siku 7 usiku na mchana, hawakuongea naye neno hata hili lolote. Kwa kuwa ndani mwao mulikuwa akili ingine, wakamuona kwamba Yobu yuko na matatizo makubwa. Haleluya. Sasa mwenyewe anasemekana ni rafiki wa mtu, anaweza ona matatizo yako ni makubwa. Si rafiki wa mtu anakuwa anajitolea. Mungu kwa sitaitika kuona matatizo yake. Majukumu yake ni ya kwangu, ya kwangu ni yake. Ndio rafiki. Sasa unaona rafiki yako anaanza kuangalia sasa, wewe papa, hii maneno yako, mimi natembea wapi? Au anaandika tu pale, unatazamia kupata ushauri, akupata msaada wa kuonekana na macho, haupati. Najua tuko pamoja, tunaelewana eh? Yobu
Ndio, tuko pale.
4
Ine yake.
3 hadi 8.
Nasema hivi.
Elifazi anena Ayubu ametenda dhambi.
Haleluya. Nina papa. Kwa kitabu cha Yobu 2 tulipata marafiki watatu wa Yobu ambao walienda kumtazama rafiki yao Yobu. Kwa fikra zake akafikiria ya kwamba jinsi marafiki zangu wamekuja nitapata kitu kimoja. Haleluya. Lakini aliambulia nini? Patupu. Kwa Yobu ule ule anatuambia nini sasa? Tusikie masemi ya nani? Ya wale marafiki wa Yobu.
3.
Wakasema nini?
Tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umetia nguvu mikono iliyokuwa minyonge.
Haleluya.
Ile ni masemi ya parmi ya wale barafiki watatu ba Yobu, Elifazi ndio wa kwanza. Ndio akaanza mwambia Yobu sasa. Mimi nashangaa. Eh? Wewe Yobu, eh?
Tazama, wewe umewafunza watu wengi,
Eh? Papa, wewe jinsi unafundisha watu mwa hii kambi kabisa, unaweza kuwa hivi. Haleluya. Inaanza kuonekana nini? Si mashutuma ile? Ndio. Ndio marafiki pale. Eh?
nawe umetia nguvu mikono iliyokuwa minyonge.
Haleluya. Wewe Yobu, mwa hii kambi mikono yako haukuwa unaangalia mtu. Ukiona mnyonge tu unamtilia mkono, unapasha matendo ya kuonekana. Haleluya. Eh?
Maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka,
Wanyonge. Maneno ya wewe Yobu, maneno ya papa ya ng'ombe silikuwa nasimamisha watu wenye kuwa madhaifu. Eh? Bakiona tu papa ya ng'ombe anakuja, ule mwenyewe kwa mdhaifu na anasimama. Eh?
nawe umeyaimarisha magoti ya wanyonge.
Vile vile ulikuwa unaimarisha magoti ya wanyonge. Haleluya.
Amen.
Tupeleke akili mbali, tusiingie muumini zaidi. Kwa sababu hapa maandiko ambayo tunasema ni maneno ya rohoni. Tuangalie rafiki au maana au shabaha ya kuwa na marafiki wewe wengi. Wewe Byang'ombe uko na bale wenye kuwa wadhaifu unawasimamisha. Magoti ya watu wenye kuwa wanyonge unawapashia ajira.
Lakini sasa haya yamekufikia wewe, nawe wafa moyo, yamekugusa nawe wafadhaika.
Lakini sasa
Lakini sasa yamekufikia wewe,
Lakini sasa kwa nini imekuwaje sasa ikufikie? Wewe mwenyewe ulikuwa unasaidia. Haleluya. Wewe ukisema tu na watu wanafarijika. Ukionekana tu faraja inaonekana. Haleluya. Au ukiongea tu na watu wanaokolewa. Haleluya. Lakini imekuwaje sasa wewe uliyekuwa hivi sasa umekuwa haleluya. Wewe uliye wakiona tu si papa anakuya kule. Mimi ni papa. Mtumishi, haleluya. Lakini sasa Mungu kazi yako macho. Inakuwaje sasa nikufikie? Tujiangalie. Hii ni wakati ya mtu na mtu na mtu na Mungu wake. Ujiangalie uko sehemu gani. Usitarajie kila kenye kiko pale aseme kitakusaidia ule rafiki yako. Haleluya. Hata kusaidia kama.
nawe wafa moyo, yamekugusa nawe wafadhaika.
Hiyo.
Je, dini yako siyo tegemeo lako?
Haleluya. Tunaongea juu ya kuwa na marafiki wengi na tuone faida ya wale marafiki. Yobu alitarajia kitu hakukiona. Sasa kenye kilikuja pale ilikuwa ni nini? Ni mashutuma. Yeah. Wewe mwenyewe unaweza kosa wewe. Unaweza hangaika hivi. Haleluya. Ndio hizo kuna video mkali. Sasa juu ya nini wewe mtu Yobu mpaka rafiki yako akushutumu na kusema kwamba ile kanisa yako kweli unaweza kuwa hivi? Si ajabu hii. Tutarudilia kwa pale.
Ndio tunarudia kwa usikilivu mwema.
Je, Dini yako siyo tegemeo lako?
Haleluya. Tunasikia marafiki, si wanaanza mashutumu. Ulikuwa unajivuna vuna. Ile kanisa yako sikuokoe sasa. Mungu kushutumu kulingana na mwenendo wako na hali yako. Sema amena. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiangalie. Tuko wapi na tuko kipindi gani? Ile siku ya Bwana hii fedheha isikufikie. Au wale mashutuma ile isije kwa marafiki zako. Haleluya.
Ndio tunamalizia.
Nawe na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Nini ile mashutuma tu? Matumaini yako ni ipi? Tulikuwa na matumaini kusema kwamba mimi tuko naimba hapa, mapenda Dodoma, mapenda Dodoma, haleluya. Ndio tuko na matumaini ya kusema kwamba tutaenda Dodoma na tutaleta kitu. Haleluya. Lakini baada ya kuja hapa mashutumu inaanza. Binakuwaje? Fedha gani yenye utapata pale? Nasema tuko nakumbushana hapo, hatukumbushana. Fedha gani, aibu gani yenye utaona pale? Tujiangalie. Na wewe na mimi tufanye nini? Tujiangalie. Tunamaliza. Munane.
Nane.
Hatujafika mstari. Soma haraka haraka.
Kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia?
Haleluya.
Kweli kweli, nani anaweza angamia mwenye ana hatia? Iko. Tuangalie kwa mwili tu hivi. Wewe una tatizo na mtu, hauibaki, hausharatike, haulogaki, hauangaki, haufanyaki, yaani matatizo hali yote, matendo 15 yote kwako uliangalia tu hivi. Haleluya. Amen. Baba hukumu kulipa. Bakuangalie maiti, Wewe ushapiga hapo yako sio pale. Bakuangalie kwa hivi, sasa mimi si haleluya. Ya wapi itaonekana wapi? Lakini ile yote mashutuma itakuja kulingana na mwenendo wako na matendo yako. Unaweza jifanya kuwa kondoo. Haleluya. Kumbe mbwa mwitu. Na ukiwa mbwa mwitu kwa hii kanisa, ndugu yangu, tutaambulia hapa tu. Hii mafezea siku moja, aseme wenzetu watakuacha tu. Basi twende. Na ninaenda pita hapa Dodoma mwiki, mwi aveni hapa niangalie ile shangazi maana kwa hapa huko alikutana tangia enzi zile. Haleluya. Kinacho kukusumbua na kukimbia wenzako ni nini? Ni ile fezea. Ulikuwa unajitia kondoo, kumbe wewe ni mbwa, ni mbwa mwitu. Kwa hiyo tujazarini. Tujazarini. Wakati ngali. Tujazarini. Kile kinaweza sababisha usipate zile fezea wakati ngali. Choo ziko wazi. Epuka usipate fezea. Choo ziko wapi? Ziko wazi. Na si wanachimbua choo kule, hapa kuko choo kama ya meta 20. Itajaa wakati gani? Haleluya.
Au ni wapi hao waelekevu walikataliwa mbali? Kama mimi nilivyoona, hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna hayo hayo.
Haleluya.
Pale wanakuuliza hivi, wapi mtu mwenye kuwa mapenzi ya Mungu anaweza ingia mbaya? Mtu mwenye kuishi matunda 9 ya Roho, wakati gani unaweza ingia matendo 15 ya mwili? Ni wakati gani? Hakuna. Lakini utafikia kuingia mwili matendo 15 ya mwili kulingana na mwenendo wako. Ndio nakwambia pale, yale ambayo umepanda wewe, kama ulipanda kanani jugumawe, utavuna nini? Utavuna jugumawe. Wapi ushapanda karanga uvune maharage. Yaani utapata fezea, utapata aibu kulingana nini? Na mwenendo wako na matendo yako. Par rapport na ndugu yako na par rapport na wewe na Nzambe wako. Haleluya.
Amen.
Tunamaliza Yobu 6:6-7.
Ni kitabu cha Yobu 6:6-7. Ayubu ajibu, lalamiko langu ni la haki.
Bwana tukuzwe. Sasa tusikie majibu ya Yobu sasa. Juu Ilikuwa ni mashutumu tu. Yobu alifikiria labda jinsi marafiki zangu wanakuja nitapata kitu fulani. Jinsi yule kaka yangu anakuja Marekani, ile simu, ile telefone ya nani kama anaita simu haleluya, nitaipata. Sasa kuangalia, Yobu anajibu.
Yobu ajibu lalamiko lake.
Yobu ajibu lalamiko lake ni la haki. Haleluya. Sasa maandiko yanapenda kutuambia hivi, japokuwa upite muvikwazo, haleluya, upate majaribu ya namna ya kila namna, haya aina gani, usitoke mapenzi ya Mungu. Bakuwie, bakuloge, bakushutumu, bakusengenye, baseme nini, baseme nini, wewe simama imara mu matunda tisa ya Roho. Ukisimama imara mu matunda tisa ya Roho, lazima ila watu mashutumu uko siku utaijibia. Bwana yeye alikuwa anasema yeye ule atafanya nini? Na atafanyaka nini? Siku moja wapate haya. Baba alikuambia ule uende tu. Ule ni msaidizi mwape. Haleluya. Sina kushutumu, lakini uwe mwaki. Itika mashutumu, lakini uwe mwaki. Jo ukisimama imara na huko mwaki, lazima watu mashutuma utaitupa mbali. Yobu akasema nini?
Yobu akasema hivi: je, kitu kisicho na ladha chaweza kulika bila chumvi?
Haleluya. Tujiulize kwanza. Kitu kisicho na ladha. Kitu kisicho na ladha kweli kweli kinaweza kulika au kinaweza lika pasipo chumvi? Nipige kwanza donga ingai. Wewe baba, wewe uchume kwanga ingai kule. Uipige tu, usitie amo chumvi kama utaishusha hapa. Haleluya. Itateremka. Sasa naona tuuliza pale. Kitu kisicho na ladha, esi kinaweza lika pasipo chumvi?
Au je, uto wa yai una tamu awayo yote?
Ao uto wa yai. Si tunajua uto wa yai? Sikale kashone kaka na kama ndani ya yai. Ndio naitaka uto. Uto wa yai unaweza kuwa
Au je, uto wa yai una tamu iwayo yote?
Uto wa yai una tamu awaye yote? Pale wanauliza hivi. Kale ka uto ya yai kanaweza kuwa na utamu kwa kila mtu. Katakuwa na utamu kwa maana anaiku. Sasa wewe mwenyewe ukuli utasikia nini? Sikumeza tu mate wenyewe bila hata ladha. Haleluya. Na wengine watasikia kichefuchefu. Sema yeye na hatajibu naye. Ni kukula ni mayai tu na kwanza tena mate. Haleluya. Tuangalie. Unamaliza?
Mara ngapi? 7.
7.
Roho yangu inakataa hata kuvigusa.
Sasa pale Yobu akawajibu marafiki zake ya kwamba mimi wa Yobu mtumishi wa Mungu, ni wewe mtu mwenye kuishi mu matunda tisa ya Roho, mu mapenzi ya Mungu. Mungu wangu amenikataza, nafsi yangu imekataa kuvigusa.
Kwangu mimi ni kama chakula kichukizacho.
Kwangu mimi mtu Yobu, hili yangu naniletea hapa, hili yangu naniletea, hili yangu naniletea, hili yangu naniletea, hili yangu naniambia tu tuende mkapele. Haleluya. Ni machukizo kwangu. Sema mama kwa papa jao msitende. Wapi mama? Twende mkapernaumu. Sema mama. Ndio nishatoka kule. Si nifanye tena kule. Papa twende hivi. Mimi nishatoka mabile. Papa si tufanye kwa mama. Mimi nishatoka mabile. Kwa sababu unaona nini? Kwa sababu kwanza mu mapenzi ya Mungu ndio utaona kwamba ni machukizo. Lakini kama wewe unazingatia ni yako yako ile filimbi tu kulia kama ni saa 3 ya usiku au 0 na wewe mkitanda, kama ni bwana kama ni bibi, unaacha nampoleza pale na wewe huyo Unanyanguka unaenda. Haleluya. Hautaona ni machukizo kwa sababu haujatoka. Na unazingatia tu male marafiki. Lakini nakwambia marafiki hawasaidie chochote. Lakini kuna rafiki anayeshinda ndugu. Ukiambatana naye anashinda ndugu. Unamaliza. Luka 21 utaishia 23.
Kitabu ni ndio.
Luka, uruke ule ule Yobu.
Niruke, sio Luka.
Aha. Uruke sio Luka.
Sikusikia Luka papa.
Haleluya.
Kitabu
Najua niko wazi kuongea kwa yule mwana atakuwa na kasitofahamu. Wazee wangu mko mtakuridhisha vizuri sana. Lakini nawasihi ndugu zangu, tujiangalie tuko wakati gani. Tujiangalie tuko wakati gani.
11
Ule ule pale 11 uruke sasa.
Wapa 6.
Aha, 6 6 7 tukolishia. Ruka sasa 21 hadi 23.
Safi sana. Ni kitabu cha Yobu 6:21 hadi 23.
Ndio.
Ni kuruka sio Luka.
Unatambukia.
Kwani sasa ninyi mmekuwa hivyo, mnaona maafa yangu na kuogopa.
Haleluya. Yobu wa watu anaendelea tu kujibu marafiki zake. Kwa nini sasa mnashangaa na hii hali yangu? Eske mimi ndo wa kwanza mnaogopa juu ya nini? Sabisha kama marafiki hawamsaidie kitu. Yeye alikuwa anatarajia apate kitu, lakini ameshawatazama akasema hapa hakuna kitu.
Je, nilisema nipeni
Haleluya. Eske wewe rafiki yangu nilikwambia unipe? Wewe ndio unajileta na mimi watu nachikatalia. Tatizo liko wapi? Nilikwambia mnipe.
au nitoleeni toleo katika mali yenu,
Au niliwaambia mnisaidie matoleo yenye mko nayo mnipe nayo? Hakuna.
au niokoeni na mkono wa adui,
Au ninyi ndio mtaniokoa na hao maadui ambao wananitesa? Jibu ni la.
au nikomboeni na mikono ya hao waoneao?
Au mniokoe na hao watu ambao wananionea?
14.
Haleluya. Sasa yale yote yale utayakwepa kulingana na kuepuka marafiki. Haleluya. Lakini kama upende kutoka mu marafiki rafiki, ndugu yangu uliye mahali hapa, kaka, baba, kama mama, dada, utarambulia patupu. Marafiki watakunasa, na wakati marafiki watakunasa, mashutuma ndio itatoka. Si useme sasa ulikuwa unajidai wewe, si useme sasa utakuwa mtu wa nani ile wakati. Umesha 23.
Ndio.
Mimi niko na hamu ya kusema sana na Yohana
Yohana.
15 14 hadi 15. Sema vyote papa. Haleluya. Tunapenda tukumbushane kuhusu hali ya marafiki. Mtu wa Mungu unapaswa uangalie ni rafiki gani ambaye anaweza ambatana naye, anaweza nisaidia maisha yangu, na ni rafiki gani anaweza epukana naye. Na yuko wazi tu. Ukikataa 15 yote, Mungu mmoja na huyu Mungu mwenye ndani ya wazee akakwambia nini?
Ni Yohana Injili 15:14.
Hadi 15.
Inasema hivi, Yesu mzabibu wa kweli ndo kichwa.
Haleluya. Nimeshataa fujo tena. Kama imeshatosha mniambie naweza ikala hata chini. Yohana Injili anatuambia kwamba 15 14 hadi 15 Yesu ni mzabibu wa kweli. 14 ikasema nini?
Inasema hivi, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Haleluya. Yesu ndo akaambia marafiki. Haleluya. Si tunapata wengine marafiki. Ndio pale kwa tulikuambia mu kitabu cha Mwanzo ya kwamba kuna rafiki ambatanaye na mtu kushinda nani? Ndugu.
Ndio Yesu anajitokeza pale. Yesu anajitokeza na anaambia watu eti mimi wa Yesu, nyinyi wote siwaiti tena wanani watumishi. Walisikia vizuri na kurudia kwa.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Ndio. Nyinyi wote mumekuwa marafiki zangu. Kwa sababu gani Yesu ajitakabali kusema kwamba sisi sote tunakuwa marafiki zake? Kwa sababu tunatimiza yale ambayo ametuagiza. Sasa wewe ujiangalie, kweli niko natimiza yenye Yesu yuko nasema ili apate kuwa rafiki yangu? Haleluya. Ni wajibu yako na mimi tujiulize na tuulizane, kweli Yesu ni rafiki yangu? Ndiyo au hapana? Lakini useme ndiyo na kweli kunatimiza ile matunda tisa ya Roho, sema amena. Lakini kama ungali unazamilia mwili matendo 15 ya mwili, ndugu yangu pale sidhani kama utakuwa rafiki wa Yesu. Wakasema je?
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo
Ndiyo.
Bwana wake.
Haleluya. Sababu ya Yesu kusema kwamba sisi tunakuwa marafiki zake kwa sababu tulitekeleza na tunaendelea kutekeleza yale ambayo anatuagiza. Usi, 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 usi. Na kweli kweli unashika na kutimiza. Pale Yesu anakuita kwamba wewe ni rafiki, ni rafiki. Haleluya. Na ndio sababu anatuita sisi kuwa marafiki zake. Atuite tena nini? Watumwa. Kwa sababu mtumwa ukiwa kwa ndio tunataka boy mwile lugha ya kule kwetu. Nani? Mfanyakazi. Ukiwa na mfanyakazi nani mpango? Kwa nini unatunza mafuta yako? Atajua. Ukiwa na mfanyakazi tu atajua kwa nini unatunza mafuta yako. Aha. Na ndio sababu ya Yesu kusema kwamba sisi hatuko tena watumishi, tulishakuwa marafiki. Lakini utakuwa rafiki wa Yesu kwa sababu unatekeleza yale maagizo ambayo anatuambia usi, usi, usi. Lakini kama ungali unafanya kama ni eba, haleluya, hautakuwa rafiki wa Yesu. Twende baba.
Kwa kuwa lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Ndio.
Haleluya.
Ingine sababu ya sisi kuitwa marafiki na Yesu, yote yale ambayo aliambiliwa na baba yake alituambia. Hao wazee wanatuficha nini? Hakuna wala. Haleluya. Hao wazee wenye kwa mbele yetu wanatuficha nini? Hakuna. Wanatuambia tuloge, wanatuambia tuzini, wanatuambia tusharatike, wanatuambia tuingie mshirikina. Lakini wanatuambia neno hii usi na ushike haya maagizo. Sasa utakosa kuwa rafiki, ukose kutekeleza yale maagizo ya wazee. Sidhani kama wazee wenye kuwa hapa wanaweza kukuambia siku moja, mama papa, njoo kwanza tuingie Muyeriko au twende Mkapernaumu. Haleluya. Na ile saa inaweza tokea muone kwamba yule si rafiki mzuri. Haleluya. Papa kuye mama sitwende. Wapi papa? Sitwende Muyeriko Mkapernaumu. Papa. Basi unasema kwamba ndo rafiki yangu wewe. Nikiambatana na wewe, nitapata kitu fulani pale mbele. Haiko rafiki. Ni rafiki wa shutuma. Juu siku utakaporudi upate ile kaka basi. Ndiye ndio atakuwa kwanza kupita tena nani? Fui fui. Haleluya. Yeye ndio atakuwa kwanza kusema kwamba ule papa ni fui fui, mtoto alinitabisha sana huyu. Ule mama ni fui fui alinitabisha sana. Haleluya. Anashindwa kuelewa kwamba yeye ndio alisababisha nini wewe uitwe fui fui. Yeye vile haiko rafiki. Ni rafiki wa mashutuma. Haleluya. Tuko wapi baba? Tunamaliza.
Niko mu 15 na bado 15.
Tunaenda 15. Kitabu cha mwisho na ufunge kitabu.
Niko na hamu ya kusema. Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri 4:9 hadi 11 unafunga kitabu.
Mhubiri 9:4
4.
papa.
Mhubiri 4:9 unaishia 12 na unafunga kitabu.
Ndiyo, ni kitabu cha Mhubiri kwa waandishi na wasikilizaji. 4:9 hadi 12.
Ndio.
Thamani ya kuwa na rafiki ndo kichwa.
Haleluya. Munipate vizuri ndugu zangu, hata kwa wale ambao waliendaka kwa ile kitu ile. Kile wanaitaka kama ubao nyeusi. Si wanasemaga kama kuna kwaka introduction, development na nini hapa. Haleluya. Kitabu cha Mhubiri kinatuambia hivi, usione vitu kwa thamani ya kuwa na nini na rafiki, faida ya kuwa na rafiki ni faida gani baba?
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
Haleluya. Maandiko yanatuambia hivi, heri kuwa wawili kuliko mmoja. Hii kitabu inatudanganya au inatukoroga tena. Haleluya. Yobu alikuwa na marafiki watatu, bali ikaonekana mashutuma ndio ilionekana. Haleluya. Lakini mkitabu cha Mhubiri kuja kutuambia kwamba heri wangapi? Wawili kuliko mmoja. C'est équation sine qua non. Kama ni équation de deux degrés au équation sine qua. Haleluya. Heri kuwa wawili kuliko mmoja. Mbe wanatuambia msio na marafiki wengi. Nikasema nini?
Nikasema hivi kwa sababu wana tunzo njema kwa kazi yao.
Ndio. Haleluya. Wale watu wawili kuliko mmoja wana tunzo, wana faida mkazi yao. Kazi gani sasa? Utangalie. Yesu alituambia kwamba hatuite tena watumwa, anatuita marafiki. Lakini tutakuwa rafiki yake kwa sababu tutakuwa rafiki yake kama tunatekeleza yale maagizo ambayo alituagiza, na alikuwa anatoa kwa baba yake anatuletea. Mzee anatuambia usi, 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 unakuwa rafiki wa Yesu. Haleluya. Mhubiri anakuja kutuambia kwamba heri kuwa wawili kwa sababu kuna tuzo. Imekuwa nini? Imekuwa nzuri, imekuwa nzuri. Mtala kuko njia mbili tatu. Ukitazama maandiko vizuri, kuko njia hizi, kuwa na marafiki wengi au kuwa wawili. Nikasema nini?
Kwa sababu kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake.
Haleluya. Faida kumbe ya kuwa wawili kuliko mmoja ni mule mkutembea. Twende pale. Tunaenda makele. Mimi naweza anguka, sipapata nisimamishe. Papa navunjika. Sasa nisimamishe. Tu tuko ngapi? Na mimi nikianguka, papa nisimamishe. Si anapata nani zawadi? Haleluya. Yesu papa ni kamsa. Ndio Yesu anakuambia utoshe na yuko navyo ili upate kuambatana na Yesu. Utoshe vile yuko navyo vile. Upate kuitwa rafiki wa Yesu. Tu tumeingia rafiki huu. Lakini ukitembea na Yesu uko na tatizo. Hata ukianguka Yesu atakuwa tayari kufanya nini? Lakini ukiwa na wale wa Elifasi Mtemani, Papa mama, malizia wapi?
Mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo.
Ndio. Ole wake yule aliye single, ndio single
Ndiyo tena.
Yule aliye bachelor.
Angukapo.
Haleluya. Ole wako wewe uliye bachelor. Ukiumwa usiku utamwendea nani? Nani atakusimamisha? Nani atakutia maji?
Kufinyanga nani? Lakini mkiwa wawili mama kichwa, mama kichwa, papa usubiri, analeta maji, anakukangula, sasa tunapata faraja. Lakini faraja utaipata kama huko mapenzi ya Mungu. Tuko nasema ni rafiki wa kiroho, sio wa mwili. Ile faraja utaipata kama unaambatana na Yesu anakuita kuwa rafiki yako.
Lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Ndio yule aliye peke yake akianguka hatapata msaidizi, na utafikia hatua ya kuwa peke yako. Haleluya. Mwa hii njia usijitia sema unaingia hapa ndo uko, ndo mimi ndo no mimi, lakini hata ndani mwako uko peke yako, uko peke yako. Na ukianguka kama uko peke yako hautapata msaidizi wa kukusimamisha. Lakini ukiambatana na Yesu kuwa rafiki yako, ukianguka kidogo tu anakusimamisha, anakuinua. Na Yesu atafikia kukuinua kama ushatoa vile vyote vile vyenye uko navyo pale, wewe unavijua wewe. Mimi sivijui. Utakuwa rafiki wa Yesu na Yesu atakuinua kama umeshatoa vile vyenye uko navyo. Lakini kama ungali navyo hata uanguke, yani uko bachelor, uko single.
Tena wawili wakilala pamoja, wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto.
Haleluya. Sio mimi, tunasoma ni maandiko matakatifu. Yanatuambia ukiwa peke yako ukianguka hautapata msaidizi. Lakini mkiwa wawili au mkiwa wawili mnalala sehemu moja, si lazima mpate kukutu pale. Sasa ukiwa peke yako utaanza tafuta nijifunike kwa drape au blanketi tu nipate kuku, nipate kuku. Haleluya. Lakini utaendelea kuwa hivyo kulingana na mwenendo wako na matendo yako. Hata wenye uko navyo, achana na marafiki. Achana na marafiki ili upate kuambatana na rafiki huyu aliye Yesu Kristo ambaye alituagiza sisi yenyewe baba yake alimwambia na sisi tuyatekeleze ili tupate kuitwa wanani? Marafiki zake. Tusiweze kuitwa tena watumishi. Haleluya. Ndio wewe utakuwa na msaada. Ndio wewe utakuwa na msaada. Kwa hiyo nisiwachoshe, machache yeye nilipenda kuambia kulingana na marafiki. Munjia ambao tuko mwai, uangalie rafiki. Na hakuna rafiki mwingine ambaye anaweza saidia mtu kuliko rafiki ambaye unamuita Yesu Kristo. Na Yesu atakuwa rafiki yako kama unatoka mu mambo, mu vitu, mu watu. Ukiishi mu mapenzi ya Mungu, ukitimiza matunda 9 ya Roho, wewe utakuwa rafiki wa Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, machache haya yabaki kwenu na kwangu, ni mjina Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Haleluya. Ni kusema tumekula na tumeshiba, na mtoto mwenye adabu akila ni lazima asantie kwa ajili ya neno. Kwa hiyo itakuwa ni baada ya wimbo mmoja moto sana. Wasanii waliokula na kushiba watasimama kwa ajili ya kusantia.
Huo ni ujumbe.
Kasaco TV, we make it happen.